Wa timu na wachambuzi na wanaoendelea kuyumbisha mashabiki, maana mashabiki ana eneo lake. Mshabiki huwezi kumzuia, anataka matokeo tu. Hiyo story sijui 442 sijui nini, huyu kaumwa benchi alijakaa sawa, sio issue zake. Yeye anachotaka mafanikio ya timu yake. Wadau, sisi wadau wa timu, kabla ya machambuzi, kabla usijiite mchambuzi wakati wewe ni mdau wa timu. Kama wewe ni mdau wa timu, endelea na udau wako. Alafu mashabiki, jaribuni ku notice. Kuna wachambuzi na wadau wa timu. Kuna watu wapo wanachambua kwa ajili ya timu fulani. Mimi nishakuambiwaga Simba. Nilizungumza Simba vizuri miaka hii minne mfululizo. And now naizungumza Yanga mfululizo. Kwa mimi nazungumzia timu inayofanya vizuri tu. Naomba nieleweke. Yaani saa hii Simba ikianza kufanya vizuri nahamia Simba. Mimi nazungumzia taifa. Timu inayofanya vizuri ndio nitakayoiongelea. Simba alibeba ubingwa mara 4 mfululizo wa kubeba. Nilikuwa nashabikia Simba katika kuyazungumza. Yani katika kuzungumza mazungumzo yangu nashabikia mazuri ya Simba. Naelezea na tafsiri uzuri wao. Kwa nini alifanikiwa wapi Patrick Aussems? Simba kipa wao Aishi Salum Manula walikuwa Simba. Hapa naeleweka. Namba 2 wana Shomari aliyeenda mpaka Ufaransa. Wanazana Kulibali, wana Jian. Hao wote namba 2. Namba 3 wana Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, wana Asante Kouassi. Hapa kuna Erasto Nyoni, Juuko Mushidi, kikosi cha kwanza Uganda, wana mtu anaitwa Seji Pasco Wawa. Hapa wana James Kotei Bala, wana Mzamiru Yassin wa moto, wana Jonas Gerard Mkude, wana Haruna Niyonzima Fabregas. Upo kule kuna Emmanuel Okwi, baadaye Clatous Chota Chama, baadaye Jose Luis Miquissone. Upo baadaye anaibuliwa Miraji Athumani Sheva, anakuja yule dogo Rashidi Juma. Upo kule juu kuna Meddie Kagere, John Raphael Bocco, lakini vile vile wanaye Mugalu akaja. Hivi hofu hao watu hapo, anapigwa Al Ahly, anapigwa AS Vita, anapigwa sijui nani. Yaani wewe unataka mimi nifanyeje yani? Niseme Simba mbovu? Ah, nisaidie yani mimi mwehu. Sasa hivi vitu vilikuwa vinajidisplay vyenyewe. Flow naiona, mtiririko nauona, mafanikio nayaona, vyuma vyuma, nimekutajia vyuma hapo ukimbii mpaka sasa hivi bado upo, unafanya nini? Wewe hapo ukimbii, kwani ukimbii? Shomari alivunjika msimu mzima, Zana Kulibali ana cover. Tukasahau Shomari. Asante Kwasi alikuwa beki bora kabisa Lipuli huko. Kaja Simba anayekuwa benchi na Mohamed Hussein Zimbwe wa moto hivi. Gadiel Michael ametoka Azam, kalilia kwenda Yanga, kalilia kwenda Simba. Yuko ubaoni. Huyo ni mbadala wa Shabalala, tunaamini ndio future ya taifa. Yuko benchi. Sasa mimi ningekuwa mweu niseme Simba mbovu. Ndio maana nilikuwa naizungumza positive na kufafanua. Alivyoondoka Kotei nikasema hii anguko. Umeona kuja kina Fraga, nikaona kuna walau kina Tadeo Lwanga, nikaongea nikaongea vitu haviendi. Yanga wakachukua advantage ya mapungufu ya nini? Ya Simba. Nikaona akaingia kijana ana vision. Umeelewa vizuri? Kaenda Spain, karudi, karekebisha vitu, kafanya sajili za maana, Yanga imeshika hatamu. Hivi una Juma Shaban. Juma Shabani soda ya Bemba. Sawa? Kule una Kibwana Shomari mbadala. Una Lomalisa ambaye pia ana mbadala wa Kibwana anakujaga huku. Sawa? Alianza Dickson na Bakari Nondo Mwamnyeto. Baadaye anakuja Januari baada ya mapinduzi analetwa Baka. Anaingia kwenye kikosi straight. Anaondoka Faisal Salum mwezi wa 10, 11 zogo lake linaanza Januari, analetwa Mudathiri haya bas. Mechi ya kwanza klabu bingwa kuperform na Mazembe hapa, alipiga bonge ya mjiwe hapa Benjamin Stadium. Kobo kwa babake. Upo babu. Mzigo hapo ulimwagika hapo. Sawa? Wanakuja kina Fiston. Fiston anakuja amekutana na mtu ambaye alikuwa ana perform nyuma, anaitwa Makambo. Mechi ya kwanza ya ngao, mtangazaji Ibwe. Yule Ibwe yule anayeongelea Azam saa hii.
Anasemaje? No Makambo, no problem. Tunaanza kutetemeshwa nchi nzima. Walitetema mpaka Simba kwenye mazoezi. Pwakala pwakala. Nchi nzima mpaka makanisani. Kweli kuna mpaka wachungaji walikuwa wanatetema bula. Fiston akatusahaulisha Makambo. Hivi nitoke niseme Fiston hajui wewe, unaweza kusema Fiston hajui wewe? Balala Fiston kalala. Alidi yule pale nimemzungumza tangu day one. Kuna mtu anamweza Alidi? Na kuuliza wewe miaka 5 hii hapa nchini, namba 6. Yes. Pacome si yule. Tulizungumza kuhusu icon ya timu. Chama alikuwa icon wa ligi. Chama akiwa Simba ilikuwa ni icon ya ligi. Saa hii icon no doubt Faisal Pacome. Nisaidie wewe, Simba leo hii wana mchezaji gani icon wa ligi? Bula, Mjo. Nitajie icon ya Simba wewe ya ligi. Mchezaji. Yani tunatakiwa tutoe mchezaji akaitambulishe ligi. Icon nani? Sasa hivi Simba. Una yeye mwenyewe huyo mshabiki wa Simba hataji. Lakini Pacome anakutambulisha Afrika. Faisal alikuwa anaitambulisha Afrika. Faisal ni icon ya Tanzania saa hii tangu Samatta aondoke, no doubt. Chama ni icon, ilikuwa icon ya ligi, alikuwa Simba. Yaani kuna muda lazima tuishi kwenye uhalisia. No matter what unijaji vipi. Mimi mamangu na babangu walikuwa wananipenda, wamefariki. Watoto wangu wananipenda, bala bosi wangu ndio usiseme. Sasa who are you by the way? Ukiongelea uhalisia mtu anaumia. Saa hii Yanga imeset standard. Mabadiliko nilokutajia ya makocha wanne, Nabi, Gamondi, Ramovic, Hamdi, Folz. Sawa? Lakini timu ni mabingwa mara 4 mfululizo. Hamdi alikuwa na copy na kupesti na akapiga mtu mbili mara ya mwisho, kachukua ubingwa. Folz na ubovu wake kapiga Simba. Folz na ubovu wake ni Mbeya kaishindwa kapiga Simba. Wewe uogopi? Yaani kuna muda lazima tuzungumze football. Mimi yani ukiniambia mimi sijui nimefanya nini, sijui nini. Nilivyozungumza Simba miaka 4 nimekutajia vyuma hapa. Wakati Shomari ameumia, Zana Coulibaly alitake over. Kuna mtu alimkumbuka Shomari Kapombe? Si Vita anabomoleka hapa, comeback 2-1 Benjamin hapa. Yuko Zana Coulibaly, bridge imeenea namna hii. Yuko Mushidi, Simba wamchezeshi Uganda the Cranes ya moto, kikosi cha kwanza. Si uona nielewa wewe au unaongea na nani hapa?
Nakuelewa vizuri. Nakuelewa.
Basi cha msingi ni hivi. Tuna timu zenye numbers, uhalisia kwenye pitch hatuuoni. Nimemaliza.
Tumalizie tu kwa la mwisho. Tuliona kwenye mchezo wa JKT Tanzania na Simba Sports Club, tulimuona meneja akisimama kwenye touchline. Ilikuwa inazungumziwa sana kwamba meneja hana vigezo vya kusimama kwenye touchline kwa sheria zetu na kanuni za ligi yetu ya NBC, lakini ameonekana kwenye touchline. Hii imekaa vipi?
Kitaalamu sijui na kanuni na vigezo vyake sifahamu, ila nabaki kuashiria kusema kwamba wenye mamlaka wa kulisemelezea hilo na kuona kipi ni sahihi wao wanajua. Kama vigezo vya meneja vinamruhusu it's okay. Kama vimruhusu maana watachukua hatua. So kwenye hilo sina utaalamu nalo.
Shukrani sana Kessy.
Ubarikiwe sana.